Yeah, nice. Deciding kama we back then Friday Night Live, alafu ni interview baada ya interview. Shika mic hapa mzee. Naam, naam, naam. Kings Music.
Yeah baba.
The king himself Alikiba. Hatari sana.
In the house.
Karibu sana.
Asante sana.
Shukran.
Mambo yanaenda lakini mtaani huko.
Yes, yanaenda.
Mishe, harakati.
Poa kabisa. Ndio hivyo hivyo. Sisi wenyewe wana harakati.
Unforgettable tour Iringa, we are coming.
Yep.
Hiyo ni tarehe 21. Kabla tujafika Iringa, how was Tabora mzee?
Tabora bwana, kama East Africa walivyokuwa wameonyesha EATV ilikuwa hatari kiukweli.
Yeah.
Ilikuwa hatari na mapokezi yake makubwa sana kiukweli. Sisi wenyewe tumekuwa surprised kwa sababu ni kweli tujaenda, sijai kutokea pale, lakini imekuwa kama wamekuwa over excited hivi, unajua.
Yeah.
Lakini tulikuwa katika safe place kwa sababu na ulinzi ulikuwa salama, watu walikuwa wanafurahi, lakini walikuwa yani wana enjoy yani.
Excited sana.
Yeah, sana
Mapokezi yalikuwa makubwa sana Tabora.
sana.
Vipi Iringa, tutarajia zaidi?
Huko ndo nyumbani mzee baba.
Sababu najua you're going back home mzee. Kwa hiyo itakuwa ni mapokezi makubwa zaidi.
Iringa ni kwa mzee wangu alipotoka, na sisi ni wote ni watu wa Iringa.
Yeah.
Mama yangu ni mtu wa Kigoma, kwa hivyo kote ni nyumbani. Kwa hivyo mimi nitakachokwenda kule kufanya ni kuwafanyia tu show ile ya kwamba kujiproud kabisa yani, unajua. Na ni naweza kukwambia kitu kimoja, Iringa nimefanya show mara mbili.
Yeah, like brag.
Mara ya kwanza ilifanyika kwenye chuo zamani hapo nikasanii yani, unaelewa.
Ehe.
Alafu nikaja nikafanya nikawa msanii, lakini sasa hivi nakuja kufanya kama mwanamuziki.
Kama king, kama mwenye bongo flavor yake.
Yeah baba. Yeah.
I like that. Okay, watu wa Iringa wanasubiria kwa hamu sana na watarajie nini kutoka kwa Kings Music? Watarajie nini kutoka kwa Alikiba on stage labda pia na vitu vingine ambavyo vitafanyika on ground?
Ni burudani tu, ni burudani nzuri na vile vile unajua nilikuwa nimetarget kwenda kufanya mimi kama mimi na Kings, lakini nimesahau kama na family kubwa ya wasanii ambao wananipenda vile vile, wananisupport watu wangu, washikaji zangu. Kwa hivyo Christian Bella vile vile ni mtu wangu wa karibu sana, mshikaji wangu, amekuwa kama ndugu. Tunda Mani vile vile ni mshikaji wangu, amekuwa kama ndugu.
Yeah.
Ommy Dimpoz vile vile ni washikaji zangu, lakini hivyo hivyo unaelewa.
Yeah, true that.
Pia nimepokea request nyingi sana, itabidi niende nao kama family, unanielewa? Wanakwenda kusupport kwa sababu wanapenda maendeleo yangu, wanapenda kitu ambacho nimefanya.
Yeah.
Unajua mtu yote ambaye atakayejiunga na sisi anaonekana kabisa amefanya hii unforgettable, kuwafanyia pia mafans wake, kwa sababu na imani kila msanii ambaye atajiunga na mimi na kila mmoja mtu ambaye atakakwenda na mimi means kwamba anakuwa amefanya lile swala la kusaidia watu kama tunachokwenda kukifanya na vile vile kuwapa burudani.
True that, true that.
Yep.
Yeah, tuna drop hit song baada ya hit song. Hii ni ngoma nyingine tena ambayo tumedrop na tayari mtaani inafanya vizuri kwa masikio ya watu na every places.
Ndio.
Ni nini siri haswa sasa hivi?
Siri. Siri ni siri tu, unajua unapokuwa una management mpya kuna changes kidogo, lakini still kuna jinsi ya kufanya mambo yaweze kwenda kwa wakati. Kwa sasa hivi nataka tumalize mwaka na hii hali, unanielewa, watu wapate ngoma, watu enjoy, kwa sababu ni mwisho wa mwaka, kwa sababu kuna makubwa ambayo tumewaandalia 2020.
Yeah. 2020.
Itakuwa tofauti kabisa na vitu ambavyo vinaendelea, though Unforgettable itakuwa inaendelea mpaka 2020.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Yeah.
Mzee umekamua sana humo. Ulikuwa na hasira nyingi sana humo.
Shukran sana bro.
Ni nini hasa ambacho kinakupush wewe mpaka ukaamua hivyo? Ni Kings Music au ni ifike muda na mimi sasa nionekane?
Amna, unajua kwanza mimi sija release nyimbo yangu mimi peke yangu muda mrefu. Watu wanajua hilo. Kwa hiyo ukiwa unataka kurudi sasa kuwaaminisha watu kwamba kile ulichokifanya kwamba hukubahatisha, inabidi utulize sana akili yako, ucreate kitu ambacho kitawafanya fans wako waone huyu ni yule yule, lakini japokuwa amekuja kitofauti na sasa hivi amekuwa mkubwa zaidi ya vile alivyokuwa.
Yeah.
Kwa hiyo lazima uwe makini, uwe mbunifu, uwe unazingatia kila kitu ambacho unachotakiwa kuzingatia na chochote ambacho unaambiwa na uongozi wako ama CEO ama nani, unatakiwa uzingatie so that kila kitu kiweze kwenda.
Oh yeah.
Yeah, yani we stay focused yani.
True that, true that.
Yes, stay focused, yeah.
Umeweza kuwaaminisha the first time. Hii ni mara ya pili tena unawaaminisha tena. Unahisi safari ya watakuwa kuamini tu mzee?
Nafikiri kwanza kabisa mimi napenda sana niwashukuru fans wangu. Leo Kiukweli wamenistaajabisha sana, yani mapokezi ya ngoma imekuwa tofauti na vile nilivyokuwa nategemea. Yani wamepokea kwa mikono miwili kabisa. Kwa hiyo nawashukuru sana, naona kabisa sasa hivi sasa wananiamini sasa.
Mpokea na kwa mikono miwili na kichwa na miguu.
Na kichwa kabisa na miguu.
Kila kitu.
Yaani wazima wazima.
So it's time tuitambulishe pia waweze kuiona ili wakupokea na vyote sasa safari hii.
Sasa kila kitu, viungo vyote.
Yeah.
E bana, Gubu ndo hiyo hapo. Endelea kusubscribe YouTube, ipo sehemu zote. Nafikiri nitaendelea kuwapa feedback, nitaendelea kuwapa updates kila baada ya muda kitu gani kinaendelea, lakini Gubu ndo hiyo hapo. Naomba watu waendelee kusupport kama vile walivyoipokea. Yeah, waendelee kuenjoy, wasiache. Na pia kuna mengi mazuri zaidi kama alivyosema CEO mwenyewe tumewaandalia.
Yeah.
Kwa hiyo waendelee kutusupport, support zao ndio zitatufanya sisi mizigo iweze kwenda tu.
Okay, press play.
Yeah.
Back in the building, ladies and gentlemen, ndani ya Friday Night Live. So, Gubu ndo ngoma ambayo unataka kuicheck sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi natamani kujua ni strategy kufanya na msanii mmoja mmoja au studio time tu ndio inatokea na kwa hivyo.
Yeah, ni vibe tu muda mwingine, na unajua kila nyimbo inaweza ikawa inamtaka mtu fulani. Unajua featuring ama collaboration haiwezi tu kuja hivi hivi ukiiforce inatokea ngoma sio, unanielewa? Kwa hiyo kuna nyimbo ambazo unajua kabisa hizi nyimbo zinamfaa mtu fulani, akifanya na kumzuka. Umeona? Nyimbo kama hii mimi nikifanya fresh, hata Christian Bella akifanya ngoma kama hii aliyoimba
Yeah.
Yeah.
fresh. Unajua kuna zile, yani kuna nyimbo fulani ambazo hapa nakaa mtu fulani.
Unamuona kabisa hapa nikimweka mtu fulani.
Ukimweka mtu fulani anakaa. Mimi natamani kujua kuna collab za wasanii wengine pia ambazo unazifanya au sasa hivi una focus na Kings Music kwanza?
Yeah. Zipo ambazo nimefanya na kama nilivyokuambia kuna wasanii ambao rafiki zangu, washikaji zangu ni kama family fulani.
Yeah.
Ni watu ambao niko nao karibu. Nimebahatika kuwa nao karibu. Nimebahatika kuwa nao karibu, kwa hivyo
Okay.
nimeweza kufanya nao nyimbo na utaona kuna ngoma zitatoka hivi karibuni. Nilianza na nani Aslay.
Yeah.
Nilianza na Aslay, vile vile kuna ngoma zingine zitafuata. Siwezi kusema, napenda watu wawe surprised. Unajua ni watu watolee ngoma tu, watu waweze kujua ni msanii huyu na msanii huyu na msanii huyu anayefuata.
Okay, mpaka sasa hivi Kings Music tunawajua wote na tumeshaanza kuenjoy muziki wao wote. Je, tunaongeza new blood au for now ni hawa hawa tu?
Blood tayari imeshaongezwa mzee.
Sababu oh.
Tumeshaongeza blood moja hapo, Tommy Flavor.
Tommy Flavour, yeah.
Yeah, Tommy Flavour. Unajua tunafanya hivi sio kwa kutaka kuwa na wasanii wengi, tunataka tu kusaidia wale ambao wenye nia na talent ambayo itaweza kuongeza mziki wao, kufikisha mziki ambao sisi wenyewe tuna represent kwa watu ufike mbali.
Kwa nini hakuna gender equality?
Umeelewa? Tunaruhusu lakini bado hujapata the particular ambaye tunamhitaji, yani yule proper one.
Kwamba wa kike ambaye yuko vizuri.
Yeah. Hiyo tunaruhusu, lakini nikwambie kitu, kuna tatizo ambalo lipo in general.
Yeah.
Wasanii wa kike unajua mara nyingi katika record labels nyingi kunakuwa na wasanii wa kike wachache. Unajua kwa sababu gani hata wasanii wa kike wanakuwa wachache?
Yeah.
Kwa sababu ya tofauti ya nini, sijui nitasemaje, utofauti wa jinsi tulivyoumbwa.
Yaani ndio utuelezee sasa hapo sababu
Mwanamke akipata labda leo too frustrated katika mapenzi, anatoka kabisa nje ya nani, inaingia mpaka kwenye kazi, unanielewa?
yeah. Inaingilia pia kwenye kazi.
Alafu vile vile hata akiolewa nini, anaweza ika interrupt kila kitu, yani inaweza ikavuruga kila kitu, hata kwenye lebo mume wake anaweza akamcontrol. Ndio maana unakuta kuna mapungufu fulani yapo, lakini tunahitaji tu msichana ambaye atakayejicommit katika kazi na aweze kufanya kazi kwa muda fulani, kwa muda fulani ya.
Okay. So tusubirie.
Tusubirie atokee.
Kuna mikoa mingi sana kwenye Unforgettable Tour, lakini ni mkoa upi ambao unautamani sana? Yani I know kuna ile feeling tu unasema bwana, nikidrop Dodoma au nikidrop Morogoro au wapi, I love that place, natamani.
Mi Iringa nautamani sana ise.
Iringa.
Iringa mkoa nautamani sana, na hivi ninavyokuambia wewe hujui tu yani. Mimi natamani hata 21 imefika yani hiyo tarehe 21 nimetimba pale Iringa ndo tunaenda kufanya hiyo kazi.
Eh? Yaani wewe hujui, yaani niache bana.
Mi nakuacha kwa sababu najua vibe la Iringa litakuwa ni noma zaidi kuliko vibe zingine zozote ambazo zimeishawahi kutokea.
Hujui jinsi gani nilivyokuwa natamani. Yeah. I believe that, yeah.
Do yeah, true that. Mzee, vipi kuhusiana na Iringa, wewe unasubiria yaani wewe umejipanga vipi?
Sio mimi tu peke yangu, Kings Music wote.
Yeah. On behalf.
Anaongea hapa on behalf. Wote Kings Music sisi tumejipanga vizuri, na pia of course tushawahi kwenda Iringa wote Kings Music. Bro alikuwa hayupo, lakini sisi tushawahi kwenda, na tulivyoenda pia tuliona mapokezi yao yalivyokuwa.
Yeah.
Walitupokea vizuri sana. Sasa sijui kipindi hichi itakuwaje kama kipindi kile bwana mkubwa hakuwepo. Sasa hivi yupo sasa. Kipindi kile tulienda wenyewe, lakini mapokezi yalikuwa makubwa mazuri.
Done deal. Wenyewe wenyewe tu makubwa, sasa mnaleta na mtu mkubwa mwingine zaidi.
Yes, kabisa kabisa, tunaenda na baba.
Mna na baba.
Kwa hiyo mimi cha kuambia tu watu wa Iringa wawe tayari yani kwa burudani ambayo ni hata sitaki kusema basi.
Iseme tu.
Yani burudani ambayo ni kubwa, kali. I mean, yani unajua kuna vitu vingine unaacha tu vifike alafu watu wajionee wenyewe.
Asiache.
Basi tu,
Kweli.
Yeah.
maandalizi yako vizuri nadhani, na bado tunaendelea kujiandaa, lakini yote kwa ajili ya watu wa Iringa ya.
True that. Yeah. Ali, wewe ni kati ya wasanii ambao pia ulipata nafasi ya kuweza kufanya kazi na R. Kelly, na ni msanii mkubwa sana, na I know ulikuwa excited na kazi ilipofanyika you were more excited. Unazungumziaje kuhusiana na hizi scandals sasa ambazo zinaendelea, na wewe ushakuwa naye karibu, ushapiga naye story mbili tatu. How do you feel hizi kesi zote zinazoendelea?
In person nasikia vibaya kwa kile kitendo kwa sababu namjua. Lakini simjui tabia yake. Kama ni hivyo, na kama amefanya hivyo amekosea sana. Hakuna jamii ambayo itaruhusu kufanya ujinga huo, kwa sababu ni vitu ambavyo havipendezi katika jamii. Unyanyasaji wa kijinsia katika, yani haipendezi, unaelewa.
Anyhow, eh.
Haifai. Kwa hivyo lakini na unajua kuna ile jinsi ya kumuonea huruma kama mtu ambaye unamjua, lakini kwa vitendo ambavyo amefanya obvious ni makosa makubwa. Sina nacho cha kuongezea hapo, lakini ni hivyo tu.
Okay.
Yeah.
Naam. Kariakoo ndo tunajivunia. This is where you come from. Ni nini kingine ambacho unajivunia kutoka Kariakoo? Ukiacha fans.
Nikiachana na fans.
Eh.
Na ile tu sehemu tu ya Kariakoo aisee.
Kuna watu ambao wanasema bwana Kiba hawezi kuhama Kariakoo, piga huwa garagaza.
Kariakoo. Yaani ukizaliwa Kariakoo tayari ushamaliza form 4.
Is it true?
Kwa hiyo ni ile sehemu ambayo unaona pale mwenyewe unaona ni center, business center. Yeah, ni sehemu ambayo hela ipo. Umeelewa? Sehemu ambayo watu wanatoka huko na ndako.
Kwa utahama au watu wahame Kariakoo?
Wanaenda pale kuchukua vitu. Eh?
Eh.
Mimi nakaa kabisa, nakaa Mission Quarter, Mission Quarter kabisa ni yani miguu kama 50 hivi unafika Msimbazi barabarani.
Eh. Eh.
Kwa hiyo ni hapa tu. Eh?
Kwa hiyo
Bondeni. Yaani hivyo yani.
true that. Vipi mtoto wetu? How many times unamuona?
Mtoto namuona mara nyingi tu, mara nyingi tu.
Ian, eh.
Muda mwingine kama hivi niko huku naongea naye kwenye simu.
Okay. Lakini fluent kumuona zipo.
Si unajua hizo lazima.
Eh, hizo lazima mzee. Hata post nini zinaenda na nini na nini. True that, true that. Okay, great stuff. Nina hii neno ni gumu. Phase 5. Eh, nina phase 5 maswali tu matano nataka nikuulize.
Unamaanisha nini bana by five five?
Phase 5, yani 5 questions ambazo ni favorite 5, yani favorite 5 things.
Five questions, okay. Oh, five, okay.
Eh, phase 5.
Ay.
Ya kwanza, unapenda rangi gani?
Mimi rangi yangu ni brown na silver. Oh, nitaje favorite colors.
Yeah, yani favorite color.
Moja
Wewe unazozipenda wewe.
nisizozipenda ni brown, silver, black and white.
Unazozipenda favorite colors. Okay, true that. Gari gani ambayo unaipenda sana?
BMW na Benz.
BMW na Benz. Chakula gani unakikubali?
Ugali samaki na wali maharage.
Makeup or no makeup?
No makeup. To me, I'm a man, man.
No, not to you. Yani hata ukikutana na mrembo, awe na makeup au asiwe na makeup.
Yeah. As long as she's going to be comfortable, nita deal naye. As long as she's cute. Lazima unamjua bwana msichana hata akijipiga, lakini siku hizi I say
Sasa ndo hapo sasa, makeup or no makeup?
kuna zile picha ambazo watu wanaziwekaga hivi, wanazipati hivi, unajua huko anakaa the real one na mwingine anakaa tayari ashakuwa edited tayari.
Before and after. Yani before and after.
Before and after. Yes.
Eh, ukutana naye Instagram unasema wow.
Mungu ndo anajua I say.
Ukutana naye Na kweupe katembea.
Mimi Sijui. Mimi bwana, lazima nimjue akiwa hana makeup.
Problem.
So it's no makeup.
No makeup.
Yeah.
Love or sex?
Huh?
Love or sex?
God damn, sugar.
No, right?
Love or sex? Nowadays watu wanaona sex na nani na kiki kweli kweli kwa sababu hawataki ujinga. Unanielewa?
Wewe unaona ipi? Bora.
Bro, I prefer love. I prefer love.
No, be honest, bro.
Sasa nikiwa na love I'll get sex. Nitapata sex humo ndani.
Unaweza ukapata sex bila love.
No. I prefer love. Nipate love, so sex it will be inside.
Okay. Sawa. Tuje kwako bro.
Oh.
Wewe kama umejaji, okay, white. Favorite color?
White.
White.
Yes.
Good. Gari, future car, dream car?
BMW ama Benz.
BMW ama Benz. Chakula?
Ndizi na nyama.
Ndizi na nyama.
Yeah.
Makeup or no makeup?
No makeup.
No makeup.
Yeah.
Love or sex?
Love.
Hapa kwenye love hapa wengi watakimbia love.
Haraka haraka uko ushajiandaa.
Ushajiandaa yani.
Ah, love. Okay. We are hivyo.
Awa, shuka chini hapo tupe burudani kwanza.
Unajua
Ngoma mpya kabisa.
mapenzi kitu muhimu.
We prefer love bana.
Press play.
Muda wa performance.
Okay, kwa kusign out tukumalizia hapa. Nini tunawaambia cha mwisho watu wa Iringa, right?
Cha mwisho tutafika tarehe 19 Iringa, tutaendelea kufanya shughuli zetu kama zilizotuleta. Tutakuja kufanya camping pale, tuwapime watu ambao wana magonjwa communicable disease, magonjwa ambayo hayaambukizi, umeelewa?
True that.
Na vile vile tutaweza kutembelea vyuo kuzungumza na wanafunzi, ku encourage jinsi gani wanaweza wakaweza kutusua wakitoka wakimaliza shuleni, wasiogope kwa sababu changamoto ziko nyingi huku uraiani. Kuna maisha tofauti na kuna maisha baada ya wakitoka huko mafunzoni, umeelewa?
Yeah. Mechi.
Yeah, mechi vile vile tutaweza kutembelea kwa vijana ambao wanacheza mpira kwa sababu mimi bwana nikichukua mpira shekhe huyo Messi mwenyewe anasubiri mzee baba.
Aya.
Kwa hivyo mimi naona kama ataniumiza afu show isifanyike.
Kwa hiyo inabidi uchill au?
Mimi nitasettle kabisa yani. Kwa hivyo mimi nitakuwepo, nitasupport michezo nini na nini, tutaweza kuna nini, kuna kampuni ya Bin Slum ambayo inatusupport katika vifaa vya michezo, umeelewa eh?
True that.
Asas vile vile tutakuwa nao pale kwa ajili ya kugawa maziwa, kugawa kwa sababu wametushika mkono.
Yeah.
Kuna Wide Spectrum vile vile tuko nao vile vile, hao wanatambaza madawa kote, umeelewa eh?
True that.
Kwa hivyo kitendo ambacho kitakachofanyika hapo, watu wasubirie tarehe 21, tarehe 21 katika uwanja wa Samora. Hayo tu.
Easy.
Yeah.
Oi, nadhani hatuna cha ziada cha kukwambia mtu ambaye mkazi ambaye uko Iringa right now, so stay tuned. Tuanze kwenye short break and we'll be right back.